Ziwa Tanganyika limekuwa likichangia kwa asilimia takriban 78 ya uondoaji wa mizigo katika bandari ya Dar es Salaam. Kama mnavyojua, katika nchi au maarufu kama hinterland, tunazoita hinterland ambazo zinatumia bandari ya Dar es Salaam, DRC Congo ni moja ya nchi ambayo inatumia bandari sana kubwa sana Dar es Salaam, na ni mzigo mwingi sana ambao unatoka Dar es Salaam kuja DRC Congo, unapita bandarini na mwingine unapita kwenye barabara. Kwa hiyo Ziwa Tanganyika na bandari zake na mchango mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba nchi jirani au transit cargo inaweza kuondolewa kwa wepesi kutoka katika bandari ya Dar es Salaam na hivyo kuondoa msongamano katika eneo hilo.
Kiukweli tunaona mapinduzi yalivyo makubwa kwa bandari zetu kwa sasa, kwa sababu kuna mambo mengi yalikuwa hakuna, sasa hivi yanaonekana na yanafanyika. Tumekuwa tukifanya kazi muda tunaotaka kwa sababu ya uboreshaji wa mitambo ya kufanyia kazi. Sawa, huduma zimekuwa ni nzuri zaidi kuliko hapo awali. Serikali ya awamu ya sita naiambia kwamba waendeleze kuitazama Kigoma kama jinsi wanavyoitazama kwa sasa, kwa sababu tunaona mwenye macho ya mimi nasafiri kwa anga, nasafiri kwa chini, ninaona serikali ya awamu ya sita kazi inayoifanya.
Ninafanya kazi hapa kwa muda mrefu. Mwanzoni tulikuwa na shida kidogo kiutendaji kutokana na vitendea kazi, lakini sasa hivi vitendea kazi ni vipo vya kutosha na kazi inaenda vizuri. Tunakuwa hatuchukui muda mrefu sana kiupakizi kama ilivyokuwa hapo awali.
Pengine kinawapa hamasa kuendelea kufanya kazi.
Tatizo kwanza tulikuwa na uhaba wa forklift. Forklift ilikuwa ni shida sana, lakini sasa hivi tunashukuru tumepata nyingine zaidi ambazo ni mpya ambazo unafanya kazi. Hizi crane pamoja na kwamba zimekuwa zimechoka, lakini walituletea nyingine. Kuna mobile crane nyingine ambayo inafanya kazi badala, nimechukua mbadala wa hizi nyingine ambazo zilikuwa zinafanya kazi. Kwa hiyo sasa hivi tuko sawa.